ZumaridiNews TV.
Mpe maua yake tena 7. 4, 5, 6, 7. Atukuze mfalme. Hii ni neema kubwa ya ajabu, watumishi wa Mungu. Tumepata Mungu. Tumekutana na Mungu wa kweli. Tunaepushwa na mangapi sasa kama haya? Ukiangalia wewe, je, uko hauna wadu? Hakuna maadui wa kutafuta wewe. Hawakupigi vipande, hawakuendei kwa waganga, hawapeleki picha zako kwa waganga. Wanapeleka mpaka picha zako, wananyonya mtandaoni. Wanakupeleka kwa waganga, wananuizia. Lakini adui anakuona upo, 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 upo. Sio nguvu za mwanadamu. Kwa hiyo Mungu huyu tuliye naye anayeokoa kiasi hiki ni kumshika kwa mikono miwili. Atukuze mfalme. Ni kumshika kwa mikono miwili. Ogopa ufalme wa giza. Tunaojua ufalme wa giza ni sisi tunaoomba. Ndio tunaujua vizuri ufalme wa giza jinsi ulivyo. Tunaoshughulika na maombi na kuendea ufalme wa giza ndio tunautambua. Lakini mtu ambaye haombi hawezi kujua ufalme wa giza. Au mtu ambaye hajapata neema ya kuweza kuona, ndio kuona neema. Kama hujapata neema ya kuona huwezi kujua ufalme, utatika tu wachawi hivi, lakini huwezi kujua. Kwa hiyo wewe ambaye umejua imani ya kweli na ndiyo unatafutwa na nguvu ya giza. Na ndio maana Mungu anadai kwamba tukae katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndiko Mungu aliko na ndiko msaada upo. Atukuze mfalme. Tumesikiza maono hapa kwamba ile hofu ya mwanzo iko wapi? Kalama za mwanzo ziko wapi? Kwa sababu tunatembea na alama. Alama ni matendo ya shetani. Matendo ya shetani hiyo ni alama ya shetani. Unawekewa na shetani, wewe ni wangu. Uongo ni wa Mungu. Uzinzi ni wa Mungu. Masengenyo ni ya Mungu. Ziaka ni ya Mungu. Kutukana ni Mungu. Hizo zote ni alama. Na ndipo sasa ule uwepo wa Mungu unapotea. Na Mungu ana kifua chake akifungui, atafungua kwa nani? Atafungua kwa nani? Akiangalia alama za shetani zimetawala. Na hawa ambao wana alama ndio wanatakiwa kwenda kuchunga mataifa. Ya watumishi. Wana ufalme Zumaridi, mimi naongeaga. Wanatakiwa kwenda kusema habari njema. Je, unakwenda kuokoa au unakwenda kuua? Unajua mambo yaongea wote watatu ni kama yanafanana yote. Unakwenda kuokoa au unakwenda kuua? Tunapokwenda kuchunga, tunakwenda kuokoa. Lakini kama sisi bado hatujaokolewa, kuokolewa sio kusali ndani ya hema hili. Unaweza ukawa hapa lakini pombe unakunywa. Utasema umeokolewa. Uko hapa gesi unaingia, utasema umeokolewa. Uko hapa una umbea wa hali ya juu, utasema umeokolewa. Uko hapa na sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, michango ya kanisani yote unatoa, unashiriki, lakini wewe ndio mchonganishi namba moja, chuki kwa wenzako. Hizo zote ni alama za shetani. Tumepoteza nuru. Hofu ya mwanzo waga ni kubwa sana. Ikipotea kuja kuipata ni majuto. Kalama za mwanzoni mkurugenzi tulizokuwa nazo mwanzoni, ukitafakari kitu hiki unakiona tu, unakifikiria kitu kina, kumbe ndivyo ilivyo. Atukuze mfalme Zumaridi. Hofu ile ya mwanzoni, tetemeko lile la mwanzo, ilikuwa nikipita hivi nikitembea, watu wanapaka viti vinaruka.
Nikishika mic hivi kuongea mpaka Mungu amejificha. Kwa sababu ya nini? Ya alama za shetani ndani ya kanisa. Kila siku nilikuwa nawaambia kwamba dhambi ni sawa na mtu anayechukua diazole. Sikuwahi kuwafundisha. Anayechukua diazole kimwili, anakunywa, anakufa mwili, haina kuzikwa. Kwa hiyo nikamwambia dhambi ni sawa na diazole. Ni sawa na diazole kunywa unavyokufa. Ndivyo dhambi inavyoua karama. Dhambi inatoa hofu yote, hofu ya Mungu yote ndani ya mwanadamu inaondoka. Na hofu ya Mungu ni Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Hofu ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa mwanadamu ukitenda dhambi, tayari unawekewa alama na shetani moja kwa moja, huyu ni wangu kwa sababu amefanya jambo langu. Atukuze mfalme Zumaridi. Lakini kibinadamu hawezi ukaelewa. Lakini katika ulimwengu wa roho unapigwa chata ya shetani ndani yako kupitia uongo, kupitia uzinzi, kupitia kunywa pombe. Ingali Mungu unamjua, unaenda baa unakunywa, ingali Mungu unamjua, zote hizo ni alama. Na Mungu ndipo anapoanza kupa mgongo, ile nguvu yake na uso wake unaanza kutoka kwako, ile hofu ya Mungu inaanza kuondoka kwako. Hofu ya Mungu ni Mungu. Hofu ya Mungu kwa mwanadamu ni Mungu huyo. Kwa mwanadamu akishaishiwa hofu, maana Mungu ameondoka kwake. Atukuze mfalme Zumaridi. Mwanadamu yeyote akiishiwa hofu, Mungu ameondoka. Tayari umepewa mgongo. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukatumiwa kama daraja. Mungu anaweza akakutumia vizuri sana, vizuri sana, lakini ukiwa na mazoea, hofu ya Mungu ndani yako ikatoweka, unafanywa kuwa daraja ya unatumiwa ili watu wamwamini Mungu kupitia wewe, lakini mwisho wa siku ghadhabu ya Mungu inakuja juu yako. Atukuze mfalme Zumaridi. Hofu ya mwanzo, karama zetu za mwanzo ziko wapi? Alafu tunataka tukachunge Mungu mataifa. Atukuze mfalme Zumaridi. Tukachunge mataifa, tunachunga na nini? Karama zimetiwa giza kama jinsi alivyosema nani? Rebeka hapa mwishoni. Kwamba karama zimejaa tope. Tope ni dhambi. Dhambi, yani dhambi ambazo tumekemewa kila leo, tumekemewa. Tumekemewa mno. Tumekemewa mno. Jamani, mimi mpaka nilikuwa hapa mimi mfano, mimi niliokolewa nikamjua Mungu na miaka 23. Pombe kwao, si nini kwao, kila kitu kwao. Nilifukia, nikaua mwili, niliua mwili. Nikaua mwili ukafa. Nikazaliwa Zumaridi. Diana akafa. Akazaliwa kiumbe mwingine katika roho, sio kimwili. Kimwili mimi sijafa, nipo. Lakini kufa maana yake nini? Kufa tabia. Tabia zote ambazo Mungu hazimpi utukufu lazima zife. Kama nani alivyoambiwa ujumbe wa nani huyu? Neema Julian. Amesema aliwe mfalme. Neema Julian aliambiwa na Mungu hivi. Aliambiwa hivi, kufa upelekwe kaburini ukazikwe. Kufa kama haujafa hautaweza. Kufa, kufa alafu uzikwe, ufufuke mpya. Na akafafanuliwa. Kufa mwanzoni ulipokombolewa ulikufa. Na baada ya kufa angalia jinsi mimi Mungu ulivyokuwa unaniona kwa utukufu mkubwa, maana ulikufa. Kufa maana yake ni Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hapo ndipo Mungu atakapokuwa sambamba na wewe hata katika utumishi unapokwenda. Kama hatujafa, tukaoza, tukafa, tukafufuka wapya, hatuwezi kutenda kazi ya Mungu. Hatuwezi. Kufa tufe kwanza, tukubali kufa. Kubali kwamba mimi nakubali kufa. Kubali ni Mungu akusaidie kufa. Huwezi kufa peke yako. Mtu hawezi kuacha pombe bila kumshirikisha Mungu. Wewe umeshakubali uzinzi ndio uzinzi, na Mungu anakuhitaji ukamtumikie. Lazima kwanza uliache hilo eneo life. Hilo eneo kwanza life, ili Mungu akae ndani yako. Atukuze mfalme Zumaridi. Kufa kwanza. Mwili huu, mwili huu, mwili huu, huu, mwili huu. Tunadanganya mwili jamani, mwili. Mungu ni roho. Na Mungu anataka katembee ndani yetu katika roho. Akaokoe katika roho. Akaponye wagonjwa katika roho. Roho ijae nguvu roho. Sasa roho ikiwa na matope inaokoaje? Wewe unaweza kukuletea maji matope hapa na nuko kayani, utaweza kuyanywa kibinadamu? Nileta hapa maji matope yana wadudu yanacheza cheza hivi, alafu nikwambie kunywa kimwili unayaona, utayanywa? Sawa. Sasa na unapokwenda kufundisha, kama ndani yako yale maji ambayo nimeyaweka mimi, ambayo ni neno, limechanganyikana na uzinzi, limechanganyikana na uongo, limechanganyikana na tabia za kidunia, utaenda kuwapa watu hayo maji wayanywe? Si utaambukiza uzinzi ulionao, utaambukiza ulevi ulionao, utaambukiza tabia ulionao. Kwa hiyo ina maana Mungu atakupeleka kwenda kumsaidia shetani kuokoa watu kupeleka jehanamu. Yaani utaenda kumsaidia shetani kupeleka watu motoni. Kwa sababu wale wanadamu watafuata ulivyo wewe. Tabia ambazo unazo ndizo wanadamu zitazaliwa ndani yao na wala sio karama. Sisi tunataka tukazalishe karama, ndio zikazaliwe. Zikazaliwe karama. Hili agano ni agano la ulimwengu mzima, hakuna Mungu kama huyu. Dunia nzima. Tembea imani zote, tembea. Hakuna imani kama hii hapa. Wachungaji watukane, wachungaji waseme wasemavyo, lakini hakuna kama Zumaridi. Hayupo. Hayupo. Kwa lazima tukazae. Tukazae nini? Tukazae karama. Tukazae, sio kwenda kuzaa uzinzi, kuzaa ugomvi, kuzaa unakwenda kuzaa karama ndani, tunaenda kuzaana. Kama Mungu alimwambia Ibrahim kwamba akazae watoto wengi kama nyota za angani, sio watoto wa kibinadamu. Kwamba atazaa kibinadamu mpaka watoto kama serusi za angani, hapana. Kwenda kuzaa katika roho, kwenda kufundisha, kwenda kuhubiri, watu wazaliwe kiroho, wazaliwe wanadamu kiroho, waijue imani ya kweli, wamkimbilie Mungu wa kweli, wafunguliwe. Sema mimi mtumishi wa Mungu. Lakini sasa kama tunafundisha mtu anasinzia, maana anakuambia wewe fundisha tumalize tuondoke zetu bwana. Huna sina haja na kutumika mimi. Si ndio maana yake hayo? Kama najitahidi kufundisha hapo umesinzia, huna habari na mimi. Unafikiri unapokea nini? Utapokea nini sasa katika ulimwengu wa roho utapokea nini? Karama za mwanzo zimeondoka au zimezimika, kwa sababu yetu sisi wenyewe. Ukiambia jamani ombeni majumbani, hamki kuomba mtu. Akipiga usingizi mpaka asubuhi. Analala mtu mpaka asubuhi. Amka shukuru Mungu, haushukuru. Unaenda zako. Hata kilichopandwa ndani yako lazima kife. Lazima kizimike ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Mungu ajitukuze. Tena kusema nini? Ajitukuze basi wakatende wenzetu. Wako wengi wakazagae mataifani, sisi tuwe miongoni mwa waumini wao. Hiyo inawezekana? Hapana, kama yako iko hai. Mimi hata kesho nitende hapa. Sema. Mimi hata kesho nifanye kitu hapo, mshangae kitu hapa hata kesho tu. Uko tayari? Sema kama uko tayari. Mungu yuko kileleni, yuko mwishoni. Hata kesho wafanye jambo hapa. Mungu huyu wa Zumaridi, hata kesho hali ya inabadilika. Inabadilika, unashangaa. Sasa je, uko tayari wewe? Hebu jitathmini. Kaa ujitathmini. Je, kama Mungu anakuangalia wewe kwamba sasa Zumaridi mimi Mungu hapa sasa tunaangalia na Mungu na Zumaridi. Mimi nikisema Mungu go ahead, wewe unakuwa umeachwa. Unakuwa umeachwa. Apewe sifa mtawala. Kwa sababu gani uachwe? Hebu jiangalie kama una hofu ya Mungu ndani yako. Jiangalie kama unaomba kikamilifu. Jiangalie kama unaomba kikamilifu. Jiangalie kama utumishi wako unauthamini. Jiangalie. Wewe jiangalie tu kama utumishi wako unauthamini, kama unaomba, kama unakaa rohoni, kama unathamini utumishi wako. Jiangalie. Na kama uko sawa, nipe majibu. Hapo mwambie Mungu wako sawa. Nipeni majibu hapa. Mungu hana longolongo. Hana longolongo. Hakuna uongo kwa mfalme Zumaridi. Uongo gani wa design hii? Uongo gani? Uongo gani? Uongo gani wa hivi? Haya, angalie tukio la Mama Grace hili hapa. Uongo gani wa design hii? Jiangalie, tuko busy. Yaani dunia tumeitanguliza. Tumetanguliza mambo ya kidunia kuliko Mungu, kuliko karama. Tumetanguliza dunia. Na hiyo dunia sasa imeenda kameza mpaka utumishi wetu. Imeukamata. Imekamata mpaka karama. Karama zimegubikwa, karama zimefunikwa. Wewe angalia tu, wewe mwenyewe utaipata jibu. Angalia Iseni, angalia hapa. Angalia Bohari, wa Bohari mnajua. Angalia Bohari, angalia Iseni, angalia na hapa tulivyo. Hapo utajua kweli hakika tumepungukiwa. Sasa tulivyopungukiwa hivi, Mungu atende. Vitu vilivyomo ndani yako sio kama huna, vimo. Yes, vimepigwa giza. Sio kwamba hauna, vimo. Ninavyokuwekea vimo, ila vimepigwa nini? Giza. Sasa vimepigwa giza. Utasimama utafundisha nini? Utawapa watu wanywe maji gani? Utawapa watu wanywe maji gani? Vimo lakini vina giza. Hofu ya Mungu ndani yako unakuwa hauna. Yaani sisi tumeshagona. Unajua hata kama ukitenga mahindi na nani viazi vikiwa yale maviazi machelewa yale huwa hayaivi. Hata ungewekea maji kiasi gani hayaivaki maviazi machelewa. Sasa na sisi tumeshakuwa machelewa. Hofu ya mwanzo iko wapi? Tetemeko la mwanzo liko wapi? Hata tujiulize, kwa nini siku hizi Mungu hajidhihirishi kwetu? Hauficha uso wake, hajidhihirishi. Ndani yangu mwenyewe alipokuwa anajidhihirisha Mungu, nilikuwa muone. Alipokuwa Mungu anajidhihirisha, anajidhihirisha kabisa, anashika mic, anajidhihirisha kwa ukubwa, kwa kiwango cha juu. Sasa mbona amefunika hivi? Mazoea na kawaida na alama za shetani ambazo zimekithiri ndani yetu.
Utaacha dhambi ya pili unaendelea. Wiki moja tetemeka, ya pili unaendelea. Hizo ni alama za shetani. Uongo ni alama. Unaweza ukawa uzini kabisa, tena uzini kabisa, lakini ndio muongo mkubwa, mchonganishi, msemaji mwenzako, msengenyaji, huombi, huna maombi, huwezi ukaa rohoni. Wewe ni wa mwilini tu, wewe ni wa mwilini, mwilini, mwilini. Ndio maana tunakosea kila saa, kwa sababu tuko mwilini, na ndio maana muda wote tunakosea, tunadondoka, tunakosea, tunadondoka, kwa sababu tuko kwenye mwili. Apewe sifa mtawala. Huwezi kumsingizia. Labda Zumaridi Mungu ameshasha ndani yake. Mimi Mungu aishi ndani yangu, aishe mimi ndani yangu Mungu. Angeisha Mungu ndani yangu, haya matendo tungekuwa tunayaona hapa. Aishe Mungu ndani yangu. Mitume kusoma ramani. Aishe Mungu ndani yangu, mautabiri yanayotokea mahali hapa. Yangetokea mautabiri haya yangetokea wapi? Ambayo tunatabiri hapa. Aishe Mungu ndani yangu, aishe, aisheje? Kwa kosa gani Mungu mpaka aishe mimi kwangu? Nimemkosea nini Mungu mpaka Mungu atoke kwangu? Hata tukio magesi ni dogo. Magesi angemwona kama ZumardiNews. Kama nimeisha Mungu ndani yangu angemwonaje ZumardiNews? Na tukio la kibinadamu likatokea. Mungu huwa anaficha uso wake. Dhambi ikikisiri ndani ya kanisa, ikikisiri dhambi, tabia za kidunia zikijaa, zikakisiri ndani ya kanisa, Mungu anauficha uso wake. Uso wake Mungu anauficha. Ila huyu ndiye Alfa na Omega, ndiye mwanzo na mwisho. Pamoja na kwamba uso wake ameuficha kwetu, lakini bado tunatembelea neema ya kiongozi. Hata mabaya hayatupati kwa neema ya kiongozi. Yakitaka kuja mabaya, tunatambulishwa kuna hiki kibaya kinakuja, piga hicho, kinavunjwa. Kama Mungu angekuwa hayupo humu, hayumo ndani ya ZumardiNews, haya mabaya tungeyaona hapa. Hata mitume walikuwa wanafika kwenye amani, hakuna roho kushuka, hakuna mbingu kushuka, hakuna kuona chochote kile, maana Mungu ameshahama kanisani. Lakini leo mtume akishuka, akienda pale, mtu akiingia kwenye ringi, si anasoma mpaka analia. Sasa hofu ya Mungu, kila mmoja jichunguzeni, kila mmoja. Mungu anakuambia ni wakati wowote jogoo anawika, ni muda wowote hali ya hewa inabadilika. Kuanzia sasa hivi ni muda wowote. Sasa wewe utumishi wako utazame, itafikia hatua Mungu anafanya, halafu wewe anasema basi uzao wa kwanza umeishia hapo. Tazama mienendo yako, hofu yako ya mwanzoni, bubujiko la mwanzoni. Isemi nilikuwa hata nikifundisha hivi watu wanashikwa na nguvu ya ajabu. Watu mitume walikuwa wakai kwenye viti mpaka ibada inaisha, mitume viti vinacheza hivi mpaka ibada inaisha, wanatetemeka hivi hivi mpaka ibada inaisha, wako wanatembea hivi, nguvu imejaa ndani yao. Leo atukuzwe mfalme ZumardiNews. Kila mmoja atafakari. Semina hizi tunawafundisha leo, kila mmoja aingiwe na uchungu wa utumishi wake. Hii imani hii sio kanisa, kila siku nawakataza. Hili sio kanisa, ni sawa na chuo ambacho Mungu ametuleta hapa sisi kujifunza kuchukua kitu cha kimungu na kukipeleka kwenda kufundisha watu. Wewe ni kama mwanafunzi, sio kanisa hili. Makanisa haya kule nje, hili sio kanisa. Kanisa gani? Nasali kwenye kanisa hili. Hiki ni sawa na chuo, kwamba mwanachuo inafikia hatua anamaliza chuo, anafuzu, anaenda kuajiriwa. Hapa mnacheza na ajira zenu. Mnacheza na ajira. Hizi ni ajira ambazo tumeletewa wanyonge, Sheria. Wale walioshindwa hawakuambatana na Yesu Kristo, walifia njiani. Walio ambao walishindwa kuvua mwili. Sasa na wewe Mungu anakung'ang'aniza kwamba vua mwili. Maana ya kuvua mwili, maana ya kuua mwili ni tabia za kidunia unatakiwa kuziacha ili Roho wa Mungu atende kazi, akae ndani yako kuongoze. Maana tunapokwenda tunakwenda kuongozwa na Roho, hatuongozwi na uzinzi, hatuongozwi na shetani. Anyule msalaba Zumaridi. Yaani sijui nihubirije nieleweke. Yaani geti. Mimi nitamwambia Mungu fanya. Mtulia, na hata nisogelea tena. Kabla Mungu fanya, tosha. Fanya. Atakayeweza tukipata watano basi. Tukipata 10 Mungu ametosha. Wengine watakuwa kwa waumini wa kawaida sasa. Maana hawakubaliki. Wanaona kama wewe Mungu ni muongo. Mungu muongo. Mungu muongo, Mungu muongo. Hey. Hey, hey. Mungu muongo. Haya. Sisi hatuna nguvu yote, tunabarikiwa kupitia nini sasa? Sina chale, sina ilizi, mwili wangu wote. Shahidi mume wangu. Hamna ilizi hata, hamna chale hata moja. Sasa hii nguvu ambayo inanifanya nibariki hivi inatoka wapi? Inatoka wapi? Nikianzisha jambo lolote naenda na mpaka nalimaliza mimi huyu. Na sina nguvu ya giza. Ni nguvu ipi ambayo inanifanikisha? Mtu akianzisha ujenzi kule nje lazima atembee kwa waganga, lazima azindike eneo lake, lazima afanye hivi, ujenzi tu wa kawaida. Sasa mimi Zumaridi nikianzisha jambo lolote hata linaisha. Linaisha tena zaidi hii. Sema tuanzishe hapo ujenzi wa ghorofa, alafu nakupa miezi 5, linaisha. Kwa nguvu ipi? Kwa nguvu gani? Kama sio nguvu ya Mungu. Hili eneo tulijenga mie mwaka mmoja, hili eneo mpaka huku mpaka kote huku, mwaka huu tunakumbuka. Nilitumia nguvu gani? Na ndio baada ya hapo hii sadaka hiyo kabisa ndio shetani akainuka mwezi wa pili kwenda gerezani, kama mnakumbuka. Atukuze mfalme. Kama Mungu hayupo, ni nguvu gani inatumikaga? Tunaisukuma nguvu wenyewe na kama ila sisi. Kila mmoja hapo alipokaa kwenye kiti, naomba niangalie kichwa chako. Kila mmoja aliyekaa kwenye kiti ajitathmini ni wapi anakosea, mpaka Mungu anajificha, mpaka kalama inashindwa kuibuka ndani yako kuonekana. Tafakarini. Kila mmoja atafakari. Tumeletewa kama ni baraka, tumeletewa na Mungu baraka za kuzoa. Za kuzoa. Mungu wa kweli sio jambo dogo kumbeba mtu na kumiliki Mungu wa kweli. Ukimiliki Mungu wa kweli na ukaiacha dunia ukawa na hofu ya Mungu, wewe unakuja kuwa mtu wa bilionea huko tunakoenda, kwa sababu ya Mungu uliyempokea. Mungu ni mmiliki, anamiliki vyote vya duniani hivi, ni mmiliki. Lakini kwa sababu tumejaa alama, kila mmoja jiangalie. Wewe kama una mwanaume nje, una chati na mwanamke, una chati na mwanaume, wewe ni mwongo, wewe ni mchonganishi. Hiyo ndio alama. Hiyo ndiyo alama inayoua vitu vya kimungu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Unatembea na boya katika roho, kalama boya. Kuna siku niliwaambia hapa hivi, unaweza ukajiona leo Mungu anakutumia sana, lakini Mungu akifika wakati wa Mungu kukuachilia, hakika unaenda kushindwa. Kumbe hapo ulishikiliwa neema. Na ndio Mungu alivyoenda kuongea na Mama Grace. Unaweza kusema mbona mimi naona na maono naona. Mbona kama ni uchongaji na chonganisha na maono ninaona. Bwana boyfriend naye na Mungu anasema na mimi. Mungu anasema na wewe na Naye Mungu anakufanya kuwa njia. Na ana ghadhabu na wewe ameitunza ghadhabu hiyo aje kuhukumu, maana unamjua vyema ni Mungu na unaendeleza ubaya. Kila mmoja atathmini kama kweli unataka kumtumikia Mungu, tathmini njia zako. Tathmini njia zako. Mimi sitaki ulie, maana naona unalia, naona unaenda kulia. Tathmini njia zako, tafakari kila ambacho unakifanya kipi Mungu utukufu. Humu kuna uongo mwingi sana humu. Uongo, umbea, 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 yakwambia, nakwambia, yamo hivi. Hayo ndiyo yanayotafuna utumishi wenu, yanaweka alama za shetani. Mnatumika mkiwa na shetani, alama zake ziko ndani yenu. Hofu ya Mungu inatafunwa, unabii unatafunwa, kalama zinatafunwa. Hayo yote ambayo hayampendezi Mungu. Kawaida kumzoea Mungu. Unamwona Zumaridi kama tu binadamu. Binadamu gani anaweza kumtokea mtu wewe na akamaliza swala lako la rohoni? Binadamu gani anakusaidia wakati wa shida katika ulimwengu, anakuja na imaliza ile shida? Hiyo ni binadamu huyo? Sasa amejificha kwenye mwili. Kila mmoja hatua zake atafakari. Tafakari wewe hapo unanitazama, tafakarini njia zenu, usimlalamikie Mungu. Mungu atende. Unatenda, atatenda kuache. Atatenda watumike hawa. Atatenda Mungu akuache, maana kuna maporomoko. Unajua maporomoko wewe? Kuna maporomoko, kuna mafuriko. Hiyo kalama ya kuongoza mafuriko iko wapi? Kuna mafuriko, kuna maporomoko, na hayo maporomoko ndio baraka kwako. Haya mafuriko ndio yanayokwenda kutoka katika maisha ya maisha ya kuuza dagaa, maisha ya kutafuta vibarua, unasomba kokoto mpaka unakuwa mweusi wakati ni mweupe. Maporomoko ya kufanya wewe uishi maisha ya ajabu ambayo hukutegemea kuyaishi. Maporomoko ya wanadamu. Sasa iko wapi kalama ya kuweza kuwashibisha maporomoko ambayo Mungu anakuletea? Giza limetanda. Tabia za kidunia. Ua mwili, ua mwili, roho yako isalimike. Ua mwili. Jamani, ua mwili. Unajua mwili unasinzia, wewe si ndio mwili? Tunafika tumechoka. Ua mwili. Ua tabia za kimwili, tabia za kidunia, ua. Kubali kuwa mtakatifu endapo uko hai. Unataka upokee utakatifu ukifa? Ukifa hautaupokea utakatifu kwa sababu wewe duniani uko sio mtakatifu. Ua mwili. Kila mmoja anajua, ukiona anajua hapa. Ukatumika mara ngapi? Shetani anakugaragaza huko, anakutumia na Mungu nitumie. Yaani una alama na Mungu tena aweke ya kwako. Futa alama za shetani. Futa, toa ili Mungu aweke alama yake ndani yako. Mungu aweke alama yake ndani yako. Toa alama ya shetani. Kwani sisi tulivyokomboa watoto wawili tulifanyaje? Mbona mimi tangia nimekombolewa nimepata watoto wawili? Mbona sijawahi kuzaa? Mbona watu hao wawili David na Edward hao hapo? Na nimemjua Mungu mimi nimeanza kuomba miaka 23. Ina maana ni mdogo mno. Miaka 23 hata mitume humo hamna wa miaka 23 mitume mle. Wameshapita. Sasa nilikuwa natoka hata 10 ningekuwa nao nimewarundika hapo. Lakini nilimheshimu. Mimba kibao. Mtu anakuja na eti anakuja kutoa sadaka, niombee kama yangu baba.
Itende kabisa baba. Baba aoni hapo. Anatoka kwa karama yake, analeta na gesi. Shetani anaongezea karama nyingine. Halafu unataka ukatumike ukafanya kazi ya Mungu. Huyu ni Mungu, watumishi wa Mungu. Huyu sio shetani. Huyu sio kuzimu. Huyu ni Mungu. Si tusemeje? Huyu ni Mungu. Sio shetani huyu. Tuhubiri mpaka tuwe na machozi ndio muamini kama huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Vijana mliomo humu, huyu ni Mungu. Mabinti mliomo kanisani humu, huyu ni Mungu wa kweli. Sio wa uongo, ni Mungu wa kweli. Chunguza njia zako kama ziko salama wewe. Mungu tenda, Mungu tenda, Mungu tenda. Mwambie Mungu tenda kwangu. Toa tabia za kidunia. Toa. Haya nayoyasema kama mtalia yanawakuta. Maana maporomoko yanayokuja hamtaweza kuyastahimili, maana hamna roho wa kuiongoza. Anayefundisha ni roho, anayetenda miujiza ni roho, anayetoa neno ni roho, anayeinua kilema ni roho, anayeponya ni roho. Yuko wapi? Yuko wapi? Anayetenda ni roho, anayeponya ni roho, anayesimama kufundisha umati wa watu, maelfu ya watu, mamilioni ya watu yamekaa na vitambi vyao na pesa zao na mali zao, na wakakaa wakasikiliza, ni roho ambayo imo ndani yako. Sasa kama roho amefunikwa na giza, kama wewe hautaki kuomba, hautaki kuacha dunia, ibada inakuja kwa kubipu, ibada inakuja kwa matukio. Alafu Mungu akija kukuacha utasema kama baba amenionea. Akitenda Mungu alafu akakuchambua akakuacha kama wewe huwezi kazi, utasema kwamba baba amenionea, nimekaa naye miaka mingi, leo amekuja kuniachia njiani. Tuseme ukweli, utumishi wa Mungu. Huyu ni Mungu. Yale anayoyaonyesha kwetu yatosha kujua ni Mungu. Hatuna nguvu nyingine hata kuweza kutambua jambo la mtu bila Mungu. Hatuna nguvu nyingine ya kumtambua mtu. Hao mitume ambao wanasoma ramani hawa, kama ningekuwa mimi labda ni mchawi natumia dawa, basi ningewashirikisha mitume. Uchawi wangu wangekuwa wanaujua, maana wanajuaje mambo ya watu? Uchawi wangu wangeujua. Hawa manabii ambao wanaingia kuomba, kina Sara, kina nani ambao wapo kwenye maombi kule, wangekuwa wanajua siri yangu, hata paka kutoa maono kama hayo. Kila mmoja tafakari. Tafakarini njia zenu, tafakarini. Amkeni. Toka kwenye giza hilo nene. Toka kwenye mauongo, mauzinzi, matamaa ya mwili. Kuna uzinzi wa kwenye roho. Una roho yako inatamani kila wakati, inatamani tu kushiriki shiriki, inatamani tamani. Ikimwona mwanaume inaanza kutamani kwa waka waka tu, ikimwona mwanamke waka waka tu. Hayo sasa roho wa Mungu atakalia wapi kama yote yako kwako? Na mnavamiwa kwa sababu hamna maombi. Mungu anauficha uso wake kwenu, anauficha kwa sababu nguvu ya Mungu, moto wa Mungu ndani haumo. Ndio maana Mungu anaficha uso wake. Uso wa Mungu unafichika. Mwisho wake Mungu afanye sasa, mimi ZumardiNi nimechoka kusubiri uzao wa kwanza, nimechoka kusubiri watoto wako, mimi ngoja nitoe wa kwangu. Sasa hawa ndio wataenda kuchungia mataifa, watachunga. Wako wengi mno hao. Tena kwa sekunde tuna dunia tena kamatwa hivi. Hatuwezi kuwa tunakaa na watu miaka yote tumekaa, umefikia wakati wa Mungu kuwatoa. Uzao wa kwanza unaangaliwa msimamaje? Unaendelea uzinzi, unaendelea uongo, unaendelea nini? Hofu ya Mungu ya muda inakuja kubwa kabisa, inakuja lakini ya muda inaisha tena.
Tunaambiwa ombeeni karama zenu, tuna malalamiko mengi kwa Mungu. Mungu bwana tendi, Mungu bwana muongo, Mungu bwana hata angalie kama ni mzinzi, angalie kama ni mwongo, angalie tabia zake aziangalii. Anaangalia tu anamsema Mungu, wewe uangalie ulivyo wewe. Kama je, Mungu akifanya hata leo uzinzi ndio nao je utatoboa? Hivi Mungu akifanya hata leo akatenda uongo ndio nao utatoboa? Tatoboa. Ingekuwa ni elimu ya kibinadamu kwamba tunachukua kalamu na karatasi alafu Mungu anakaa ndani yetu, tungefaulu. Kwamba ni elimu ya kibinadamu na uzinzi tuendeleze, uongo tuendeleze, tabia chafu tuendeleze, lakini tuchukue kalamu na karatasi tuanze kuandika ili Mungu akae ndani yetu kwa kuandika. Ilikuwa ni jambo rahisi. Sasa hii ni nguvu nyingine ambayo inakuja kwako. Ni nguvu nyingine ambayo haichangamani na giza, haichangamani na uchafu, haichangamani na uongo, haichangamani na kelele za ndoa. Ndoa ikiwa na kelele, ndoa ikiwa na maneno, kila mmoja ambaye ana karama inakufa. Inakufa. Ndoa ikiwa na kelele, ikawa ndoa na maneno, vile vitu ambavyo Mungu kaviweka ndani ya mwanadamu vinatoweka au vinazimika ndani, vinaota ukungu. Huwezi kutumika ukiwa una ziki ya ndoa, huwezi kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana hata ndoa tunaweka sawa ili mkae sawa, ili kutunza utumishi wenu. Tunafundisha ndoa, tunaziweka ndoa sawa ili karama zitende. Lakini kama ndoa haziko sawa na karama zinakufa. Ainuliwe Mfalme Swahili. Apewe sifa mtawala. Umenielewa watumishi wa Baba? Kwa sasa tu hapa tuambizane hapa. Tumruhusu Mungu afanye? Mimi nawauliza. Nimeambiwa niwaambie. Waulize wanao. Maana wewe ndio umewashikilia. Babu za wangu, babu siwaache, wakatumike, wakafanye kazi. Angalia madoa, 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 madoa alionayo. Ninapofanya na maana naruhusu dunia kuja. Umeona? Napofanya naruhusu dunia kuja kama upupu. Je, kuna watu wa kuwahudumia wanaokuja? Hata ikija Mwanza tu hapa, Mwanza tu yote, Mwanza hii, Mwanza tu. Mwanza tu yote ije, hata Mkolani tu yenyewe peke yake. Hii tu Mkolani na Buhongwa ijikusanye ije hapa. Itake huduma utaikimbia. Mkolani tu hii, mtushike Mkolani twende mpaka pale Buhongwa, tusifike Nyashishi. Wote waingie humu, wanataka huduma. Utaanza kumtafuta Rebeka wewe mwenyewe. Waingie humu na wanajaa. Na ni Mkolani tu hapa na Buhongwa. Waje wote Mkolani Buhongwa waingie humu. Mkolani sio Mwanza. Mwanza na watu milioni 3. Mwanza hii ina watu milioni 3. Sasa angalia, atoke Kanumba mmoja. Itakuja Mwanza peke yake? Itakuja Dar es Salaam peke yake? Itakuja Kenya peke yake? Sasa una nguvu gani wewe humo ndani ya kwenda kuhudumia hao watu wote? Lakini kama ungelikuwa na hofu ya Mungu, kama ungelikuwa umeivua mwili, hata wangekuja milioni 10 na kwambia hivi utawamudu. Kwa sababu anayefanya kazi ni roho ndani yako, sio wewe. Na wala hutafanya kazi ya kuombea hivi, ni kutamka. Ni kutamka. Sasa Mungu akiangalia watu ambao anawaleta mikononi mwetu, anaokuja kutuletea na kutuwekea mikononi mwetu ni mabilioni ya watu. Sasa wale sasa wanaoletewa wana roho wa kuweza Acheni mambo yasiyopendeza Mungu. Jamani, hivi nyinyi binadamu mkoje? Binadamu nyinyi mkoje jamani? Mungu aonyeshe jambo gani ndio muamini huyu ni Mungu? Mungu anaonyesha uso wake kiasi hiki kwetu. Tunauona uso wake live. Ukiona tendo huyo ni Mungu. Kila mmoja anza maombi ya faragha. Ombea karama yako. Kwani umesinzia? Omba karama yako, ombea. Yaani Mungu kwa kweli tumerogwa. Na aliyeroga baba amekufa. Mungu anajaribu kukutoa katika hali ya umaskini ulionao. Anajitahidi kukutolea katika hali ya kufanya mabiashara yasiyoeleweka, ya kuchoma jua, mpaka tunakuwa na weusi tu, hata sisi ni weupe. Tunatembeza madagaa, tunatembeza si majani chungu, tunatembeza maviatu. Unatembea ukianza kuhesabu watu unaotembea kwa siku, umefika mpaka Nyamanoro, umefika mpaka wapi? Umetembea yani masafa. Unazunguka maminada na maminada, unapigwa jua na maminada, mpaka na matusi ya minadani yameshakuvaa kwenye akili yako. Wakati Mungu ametuletea kazi. Mungu anawaangalia kila leo, tunatazamwa kila leo. Kila leo Mungu anaona humu ndani, anaona. Ndio maana naita maono ya, yani maono moja, watu wanne wanapewa kitu kimoja na Mungu, sio jambo dogo. Watu wanne au watano wanapewa na Mungu kitu kimoja, kinaelekeza kitu hiki, hata kama maelezo yanatofautiana, lakini kinaelekeza kitu hiki kimoja. Anaangalia kanisa, jamani, sasa mimi Mungu natenda sawa. Sasa nikitenda bado naita nafungulia mafuriko. Haya mafuriko nayafungulia, mbona sioni watumishi kuja kuwasaidia watu? Hawa watu ninaowaleta, mbona sioni watu wa kuwahudumia? Niwalete watu halafu waambulie giza, wapigwe giza. Basi walete watu tuwe waumini, wahudumiwe na wale wanaotoka. Na sisi atakapoamulia Mungu, ataka akiamulia 10 humu ndani ya kanisa, akaamulia 20, basi atembee nao 20 atakaoamulia nao. Wengine tukae tuwe waumini wa kudaka, tuendelee kusali kama hivi tunavyosali mpaka mbinguni. Tuendelee kusali. Na ukiendelea kusali na maana utaendelea na maisha yako magumu. Umeona sasa? Utaendelea na maisha yako haya haya ulionao magumu mpaka unaingia kwenye kaburi, hayatabadilika maisha yako haya magumu. Maana Mungu amekuletea baraka, imeletwa baraka. Lakini baraka hiyo ambayo imeletwa kwako ina sheria zake. Ili Mungu akubariki, anakuambia fuata sheria zangu nikubariki. Kama hautafuata sheria zangu, utaendelea kuwa muumini hivi hivi mpaka unakata roho. Hivi hivi. Utaendelea kuuza nyanya chungu hivyo hivyo. Utaendelea kuuza nyanya nini hivyo hivyo. Mungu amekuletea kukalisha watu ni utajiri, nikwambie. Kuwakalisha watu wakakaa wakatulia, hiyo ni baraka moja kubwa ambayo Mungu amekukirimia. Lakini sasa sisi tunaona kama vile Zumaridi ni muongo. Muongo. Tuwaje sisi tunaojua ukweli wa Zumaridi? Muongo. Kila mmoja anatakiwa ajichunguze, ni wapi na feli. Kila mmoja akijichunguza atagundua na feli hapa. Mimi na feli, mimi uzinzi sina, na feli hapa kwenye uongo. Mimi na feli kwenye utapeli, na natapeli watu ovyo huko ndani. Na feli hapa. Rekebisheni, Mungu amefika. Mungu amefika, yuko mwisho, amefika. Tunalia kila siku, Mungu amefika, Mungu amefika, Mungu amefika, mwisho wake pa. Na nitabaki nawaambia kwenye, yani mtakuwa Kwenye runinga. Hamta sita tena wasogelea hivi. Nitakuwa nawaulizia maswali kwenye runinga, mnaangalia kwenye runinga, tunawaulizia kwenye runinga. Nilikuwa nawaambiaje uzao wa kwanza? Mnaniangalizia kwenye television. Nilikuwa nawaambiaje? Sasa leo nilikuwa nawaambia hayajawapata. Leo mnaweza kuchunga? Niliyokuwa nawafundisha leo si ndio yametokea kwenye runinga? Yaani nawaongeleza, mnaniangalia kwenye TV hivi, sio hivi. Kwa mafuriko ambayo yanakuja. Ni story nyingine. Inageuka story inakuwa story nyingine. Sio story nyingine. Maporomoko kama alivyosema Mama Grace, ni mafuriko. Ni maporomoko ya wanadamu, maporomoko ya watu, mafuriko ya watu. Sasa haya mafuriko ya watu utaweza kuyafundisha? Nikwambia wewe ukienda Arusha, Arusha yote inakuja kwako. Ukienda Dar, Dar yote inakuja kwako. Dar yote. Yote Dar itakukimbia, inataka msaada. Sasa nguvu ya kuweza kuihudumia Dar unayo? Nguvu ya kuwafanya watu na wenyewe waache mabaya na dhambi ndani yao unayo? Na kama imo, je, imo sawa? Iko hai? Inaweza ikawekwa mwelekeo lakini kama imezimwa. Imo imezungukwa na giza la uongo, giza la majungu, giza la uzinzi, giza la pombe, giza la uasherati, giza hili. Imo. Mmejaa wizi wa fungu la kumi. Yote ni magiza yanawafunika. Yote hayo ni magiza. Tapeli wa Mungu. Unakula mpaka fungu la kumi la Mungu na lila. Unafikiri wewe uta. Ukienda ambaye tukamata fungu la kumi unapata laana. Haya, twende. Uongo unakulaani hizo alama za shetani. Ukiiba fungu la kumi umeshawe alama, shetani ameshakuwekea doa yake ndi tayari ameweka na leo. Umeiba fungu la kumi ameweka doa. Na mfano. Umeiba fungu la kumi ameweka kwenye kiti, kaweka alama. Umeona? Umesema uongo, shetani huyo kaweka alama zimefika mbili. Atukuze mfano, za shetani zimefika ngapi? Mbili. Ile ya Mungu inazidi kutoka ndani yako, alama ya Mungu inazidi kutoka, inafutika. Inazidi kufutika alama ya kutambua Mungu kama wewe ni wangu. Inazidi kutoka. Alafu ya shetani inazidi kukoza. Umeenda gesti, imeongezwa ya tatu. Umesema uongo, imeongezwa ya nne. Alama za shetani hizo zinazidi kuongezwa kwako. Ya Mungu inazidi kutoka. Ya shetani inazidi kuimarika. Atukuze mfalme Ismaili. Alama ya shetani inazidi kuongezeka, ya Mungu inatoweka. Sasa kwa siku umefanya mangapi ya shetani? Haya, una alama ya shetani imekoza kiasi gani kwako? Halafu alama ya Mungu kiasi gani kwako imefutwa? Halafu nataka nikachunge wakati una alama ya nyingine. Kila mtu ajiangalie kama yuko salama, ajitazame. Kama wewe ni muongo, una alama ya shetani. Kama wewe ni mzinzi, ya pili. Una chati na wanaume na wanawake, ya tatu. Alama ya shetani. Umetapeli watu unalalamika, ya nne, alama ya shetani. Umefanya hivi, haya. Unaona alama. Una mume wako ndani unajibishana majibu ya hatari, Mungu anakimbia, shetani anakuja anasogea. Alafu wewe unataka Mungu jitukuze wakati shetani amekoza ndani yako. Na Mungu anafutika. Izikija ibada za msamaha wa dhambi inafutwa. Kesho yake unaanza kurudisha. Unaanza kurudisha. Ikiwa tena ibada ya msamaha wa dhambi inafutwa alama ya shetani. Inaanza kurudisha, inarudi. Sasa mpaka lini utatumika lini? Kutamaniana ninyi kuamini kanisani ibadani, mnatamaniana mpaka mnasemeshana. Ni Mungu huyo? Sikuone kabisa. Atukuze mfalme Israeli. Alama ya shetani inazidi Kusema hayo. Pili zungukia waganga kienyeji. Shetani anazidi kukaa, anazidi kuimarika, anaimarika. Unamuimarisha maneno ya roho yanazidi kumuimarisha shetani. Haya, anayekwenda kutenda kazi ni shetani, ni Mungu? Tuulizane hapo. Anayekwenda kufanya kazi ni shetani, ni Mungu? Sasa mbona ndani yako yupo shetani kwa unayoyafanya? Mimi mwanamume wangu siwezi kumwacha, wa maisha yangu kabisa huyu. Huyo wa maisha yangu, yeye wa maisha yako. Yeye mbona yana wengine huko? Mbona yeye asema maisha yako ni Mungu? Wewe sema ni Mungu ndio mume wangu, ndio mpenzi wangu wa maisha yangu. Sitamwacha. Mungu wa Zumaridi ndio mpenzi wangu wa maisha yangu. Kila mmoja, hebu jamani, kuweni mwili, ozeni. Kubali kuoza, Mungu achanue ndani yako. Toeni mwili, Mungu atajifikia hatua anafanya kwamba sasa walikuwa wanalilia nifanye, sasa nafanya. Walikuwa wanalilia jitukuze, sasa nakuja Zumaridi kujitukuza. Tutaona kama wataweza kustahimili kufanya kazi yangu. Sasa nafanya, natoa. Sio nalilia nitoe, mama toa, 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 toa. Sasa natoa. Tuwaone waliokuwa wanalilia nitoe, ngoja maporomoko niyalete. Sasa tuone nani atastahimili kuongoza maporomoko yangu. Kama hamjawaachia watumishi kufanya kazi, mtawaachia hao kwa sababu ya njia. Ndani ya ndoa ngumi na mateke. Sisi wenyewe tunakopeshana vitu haturudishiani, mpaka tunakimbiana, tunadaiana mpaka tunakimbiana humu kanisani. Ikiisha ibada mtu anakimbia deni, anamkimbia mtu, na wakati alikupa kwa heri, na sio kwamba huna kumpa unalo, lakini unaona uzito kumpa mtu hela yake. Tumejazana madeni humu, kule dukani madeni, kibandani kule madeni, sisi wenyewe madeni, na kulipa hatutaki. Ukidaiwa unakasirika na kumsalia mtu unaacha, unatoka atumike. Mtu mpaka hata kumsalimia unampita, kisa alikukopesha pesa yake kwa uzuri. Kwa uzuri kumrudishia inakuwa ni ngumu, na mateke na maneno makali unamjibu, halafu wewe ndio unataka ukatumike. Mbona kasoro zetu? Hatuna wema wala uaminifu. Unasaidiwa kwa wema na mtu, halafu mtu unamkimbia kwenye ibada, hata kama unasimwambia mtu sina, kwa uzuri. Akikudai sana amekuharasi, unampita bila kumsalimia, halafu unataka ukachunge watu. Wewe ndio ukachunge watu wakakusanyikie, wakupe na sadaka. Wewe unayefanya haya, wakuletee na fungu la kumi, Mungu avumilie tu, wakati tayari umeshapiga giza karama, umeshapiga giza. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Geuka. Geukeni nyinyi wanadamu, geukeni, muitafute nguvu ya mwanzo. Hofu ya mwanzo ya Isaki iko wapi? Maombi yako wapi? Mwana, tunataka kuwa na ibada kama za Roma jamani, za upole, ibada ambazo zimepoa, ibada ambazo Mungu ameficha uso wake. Mungu ana hazina, Mungu ana hasara, ana hazina. Yale yanayokuja mauzao ya pili, yale yanakuja kutumiwa kwa neema kama alivyotumiwa Indiana kwa neema. Yale hayatumiwi kwa neno. Si nimeeleweka? Yanayokuja machungaji yanayotukana sasa hizi haya, yanayotukana sasa hivi machungaji na yake yanatukana, yatakuja kutumiwa yenyewe. Neema yao sio neno. Neema yao yatakapoanza kuona ishara za Mungu, yatavua dhambi zote, yatatumia, na Mungu atakaa atatumia. Yatakapoona matendo.
Mawe. Leo inatukana na najibishana naye, lakini kesho ndio mahubiri. Mimi nawaambia hapa, neema ya yenyewe sio ya wewe mzao wa kwanza. Mzao wa kwanza, neema yako ni neno likae ndani yako, Roho akae ndani yako. Haleluya. Likae neno, Roho akae, na mabaya uyaache kupitia neno la mafundisho ya mwongozo. Yale uzao wa pili yatakuja, yataacha dhambi zote kupitia matendo yatakayoyaona. Yalikuwa mazinzi yataacha kwa sababu yamejua huyu ni Mungu kupitia matendo, na Mungu atakaa ndani yao na yatatumiwa. Si mko hapa? Si mtakuja kuona yanayoongea, eh? Lakini wewe neema yako ni ya kuacha mabaya yote. Neno ulipokee, neno likae ndani yako, sinaeleweka? Likae neno na liue dhambi, liue dunia. Neno liue dunia, liitoe dunia ndani yako, kisha Roho akae. Atakayesimama kuhudumia watu sio wewe, atakayesimama kukomboa watu sio wewe, ni Roho wa Mungu ndani yako. Na hapa sasa hivi Roho anatafuta sehemu ya kukaa. Sasa wewe uliye nabii wa kanisa hili, jitathmini, unakwenda kumtabiria nani kama bado lazima? Wewe utabiria nani? Nani atakaye kwa unabii wewe ukatabiria wewe una uzinzi wako? Wewe uliye nabii uliyekaa hapa, nabii wa kanisa hili, kama bado una chembe chembe za uzinzi, una chembe chembe za kuongo, una chembe chembe za malumbano, hutaki kuacha, halafu unataka kutabiri, utaenda kutabiria nani? Wewe uliye mchungaji, una karama ya uchungaji, unataka ukachunge mataifa, nani akupe watu wake? Ingia na roho hiyo ndani yako. Ina maana Mungu akikupa wale watu wachunge, unaenda kuambukiza roho iliyoko ndani yako inakaa ndani yao. Utawapeleka mbinguni au utawapeleka kuzimu? Wewe uliye mzee wa kanisa, una tamaa. Una tamaa ya mwili, unayo. Una tamaa ya mwili, una hata hofu ya Mungu. Halafu na baba ajitukuze, ajitukuze kwanza kwako, atoe tabia mbaya. Ajitukuze kwako, atoe tabia zote chafu ndani yako, kisha ajitukuze. Unaangalia jitukuze kati bado kwako hajajitukuza. Watumishi wa Mungu, huyu si ni Mungu? Tunaona kabisa kama ni Mungu. Tunaua karama zetu wenyewe, tunaua utumishi wetu wenyewe. Mwisho wa siku Mungu anatutelekeza, anatuacha, anazaa wengine. Kwa nini Yesu Kristo aliwaacha wa Nazareti kule akaenda kuzaa watoto wengine Dameski? Kwa sababu aliona hawa Nazareti hawamuelewi. Anafundisha akaona kwamba hawanielewi, akatoweka ule mji, akaondoka, akawaacha, akaenda kuzaa sehemu nyingine, wakamuelewa, na miujiza ikatendeka mikubwa, wakamuelewa, wakaacha dhambi, wakaacha mabaya, wakachuchumaa kwa Kristo. Wale wale aliwaacha, nimechoka, akawaacha, akaenda kuzaa uzao mwingine Dameski, kwa sababu ya kuto kuacha dhambi. Dhambi nimekuambia ni liaison ya karama. Dhambi inakutenga na uso wa Bwana. Dhambi inamweka Mungu mbali na binadamu. Dhambi inamfanya mwanadamu hofu ya Mungu ndani yake ishe. Hata kama ulikuwa na hofu ya Mungu kubwa kiasi gani, dhambi inakutafunia hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu ikitoka ndani yako, wewe umeisha, umekufa. Maana hata Mungu utamzoea, utamwona wa kawaida. Hata amefanya muujiza gani hapa, utaona jambo la kawaida tu, tulishazoea. Kwa sababu umeshamzoea Mungu. Hofu ya Mungu imeisha ndani yako.
Mwenendo wako. Chunguza, jichunguzeni, hakika mnaenda kulia. Narudia tena kuongea, narudia kuongea. Kama hujageuka, kama haya maneno nayoongea, kama ukichukulia kawaida, utaendeleza njia zako, utaendeleza tabia zako za kidunia ambazo hutaki kuzivua, mnaenda kulia. Itafikia hatua mimi Mungu tamwambia tenda Baba. Tunamweka Mungu kando sisi wenyewe. Tunaifunga mbingu, tunafunga kifua cha Mungu. Mungu anatenda matendo makubwa sana na hatuwezi kuyahesabu atutendeayo. Anatenda makubwa sana. Lakini tunafunga mbingu. Tunafunga mbingu sisi wenyewe, tunafunga mbingu. Tunafunga. Mimi tazama lini? Mimi nazeeka. Ngoja ukifa ndio utakuja kujua hayo majibu utajibiwa na nani? Zaa. Zaa tu, endelea. Zaa, zaa tu, zaa, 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 zaa. Zaa kwa haramu, zaa kwa haramu, zaa, zaa bila ndoa, zaa kwa haramu. Majibu utakuja kujibu tu. Wewe zaa. Huyu ni Mungu. Tumeshuhudia mambo makubwa mengi, hatuwezi kuyahesabu. Aliyokutendea Zumaridi hakuna wa kuyahesabu. Kanisa la wapi naona mauti ya mtu kabla haijapata mauti? Kanisa la wapi naona adui yako anayoyapanga? Kanisa la wapi unapangiwa na adui mipango mibaya ya kuuawa, ya kupigwa mipango, pigwa vipande za magonjwa kabla hajatokea, unaonwa mpaka adui anaona mpaka na jina anatajwa. Utapata kanisa la wapi hilo wewe? Mungu amekukomboa, amekusimamia kuanzia ukiwa bado mdogo, anakusimamiaga mpaka leo amekufikisha hapa, anakuambia nilikusimamia mwaka fulani, wewe ulikuwa na janga hili nikakuokoa. Kuna mtu nilimuokoa kwenye janga nikiwa na miaka 9. Hii sura akaiona. Nina miaka 9, niko mtoto mdogo. Yumo kanisani, labda hajaja kanisani. Nina miaka 9. Nikaenda kumtoa kwenye janga kubwa. Amekuja kuokolewa, akanikuta mimi na sura ikaja ya miaka 9 yangu nikiwa binti mdogo. Nimeenda kumwokoa kwenye janga la mauti. Hajaja, angesema akishika maiki hapa. Akaanza kushangaa, huyu mtu aliyenikomboa katika janga ubinti mdogo ni nani? Hakupata jibu. Yeye alikuwa mkubwa, mimi mdogo. Na miaka 9, 93, na miaka 9, 93. Mimi nikamtoa kwenye janga. Na nilienda kwa umbo langu lile lile la miaka 9, lile la usichana na utoto mdogo, hata sijaota chuchu. Nikaenda kumtoa kwenye janga. Amekuja kuokolewa hapa, akasikia sauti ya Mungu. Namkumbuka huyu. Huyu ndiye aliyekutoa, akasura yote kaja. Nina miaka 9, mtoto mdogo. Ndio Mungu tunayemwabudu hapa. Kwa hiyo tujihurumie. Ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Anakujua kabla hajaanza hata kazi, anaujua mwili wake. Kabla hajaanza kutumika ndani ya mwili wake, anautambua mwili wake. Kwamba huu ni mwili wangu, na ngoja niende nikamuokoe kupitia huu mwili, ipo siku atakuja kuona huu mwili. Hata kama utakuwa mkubwa, lakini mimi nitamtambua na nitamtambua huyu. Miaka 9, binti sina chuchu, niko darasa la 3. Nikamwokoa kwenye janga. Yeye mkubwa, kijana mkubwa, mimi mdogo. Kaja kuokolewa, akakumbushwa. Na nikajia kwenye ufahamu wake, ndio huyo alikuokoa. Na huyo mtu hapa Nikamwambia wewe kuna janga kubwa lilikutokea nikakuokoa. Ile siku ya hapa, ile siku yule wa miwani, ile siku aliyesema ilikuwa jambazi kumsuku. Yule alipanda juu akaniambia story yote. Yule wa miwani sinamkumbuka. Sikumwambia kama kuna janga kubwa lilikutokea nikakufa wewe, lakini nilikuokoa. Aliniona mimi nikiwa na darasa la 3 na umbo la utoto. Na mimi Mungu aliniambia huyu nilimkomboa, nilimjua kwamba ni mtumishi wangu, nitamuokoa. Nikamtoa kwenye janga kubwa. Akaja kunisimulia kule. Ulikuwa msichana, mtoto mdogo 93, na mimi nilikuwa kijana, ila mimi nilikuwa mkubwa kwako. Uliniokoa hapa na hapa na hapa na hapa. Nilipoenda usingizini ukaja mzima mzima nikakuona. Mungu wa kiasi hiki tunamcheza naye, hatujihurumii, tunacheza na Mungu wa kweli. Tunashindwa kuhurumia baadaye yetu, kesho yetu. Tukifa tunafanyaje? Mimi kesi yangu ni hapo tu. Wewe ukifa unafanyaje? Kama utaangalia uzinzi, utaangalia pombe, utaangalia uongo, utachonganisha watu, utajikinai, utakata tamaa, utakuwa mtapeli. Ukifa unaweka wapi hiyo mizigo? Kama hutaki kumtumikia Mungu is okay. Hakuna anayelazimishwa kufanya kazi ya Mungu, ni hiari ya mtu. Is okay. Ila ukifa, ukikata roho, hiyo mizigo unampa nani ili wewe usalimike? Hakuna mtu anayelazimishwa kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni hiari ya mtu, kutoka ndani ya roho ya mtu. Ila kuna jambo hapa mbele kila mtu litampata. Likikupata utaweka wapi uso mbele za Mungu? Kama utang'ang'ania hiyo mizigo kuwa nayo tu, kama hautaki kuacha hiyo mizigo ukaing'ang'ania kuiendeleza, ukikata roho utampa nani mizigo ambayo unaing'ang'ania wakati unajua uko safarini? Tuko safarini au hatuko safarini? Tuko safarini au hatuko safarini? Kama tuko safarini, hiyo mizigo umeng'ang'ania, siku ukiondoka au ukafika sasa kwenye safari yako na mizigo yako, utampa nani mizigo yako ili usalimike wewe? Utampa nani mizigo yako ambayo umeing'ang'ania? Utampa nani ili usalimike wewe, uingie peponi ukasifu na kuabudu? Utampa nani hiyo mizigo ambayo unaing'ang'ania? Mshukuru Mungu sana wewe ambaye amekupa mchungaji mwema anayelilia roho yako ifike sehemu salama. Sio lazima mtu amtumikie Mungu, lakini tuko njiani. Tuko njiani. Tuko njiani. Na hatujafika. Tunaenda Dar, tumefika Singida. Hatujafika bado hata Chalinze, hatujafika. Tunaenda Dar es Salaam, tuko njiani. Na Dar es Salaam hiyo wewe hauijui, ila mimi ndio nakuongoza ufike. Mimi ndio nakuongoza ufike Dar. Haujui Dar, ila mimi ndio dereva wako naye kuongoza Dar es Salaam ufike. Dar es Salaam haujui, mimi ndio nakuongoza. Halafu mimi ndiye kuongoza, hautaki kunisikiliza, utafika? Mimi ndio mwalimu wako, ndio njia yako ya kukufikisha katika ufalme wa Mungu. Halafu hutaki kunielewa nachokufundisha, unaendelea tu. Unaenda siku ukifika kule sasa kwenye safari yako na mizigo yako, unafika nayo okay. Utaelekea wapi na mizigo yako wewe mwanadamu?
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.